Boriti la Anga.
Dunia imepambwa na vitu vingi sana vilivyopo angani na ardhini, na katika vitu hivyo kuna viumbe hai na visivyo hai, na kati ya hivyo pia vipo vyenye kustaajabisha tena kushangaza hasa. Sasa leo ningependa nikwambie juu ya mto mmoja hivi ambao unasemekana kuwa ndo mto mrefu zaidi duniani, nao ni mto Nile. Ushawahi kusikia eh? Sawa. Sasa leo ngoja nikujuze zaidi. Ungana nami mwanzo hadi mwisho wa makala hii ili upate kufahamu mengi kati ya haya niliyokuandalia. Mto Nile pia waweza uita Naili ama Al-Nil kwa lugha ya Kiarabu. Kwa maana hiyo basi, neno Nile limetokana na neno la Kiarabu. Ni mto mkubwa upande wa mashariki ya bara la Afrika. Mara nyingi hutajwa kuwa pia ni mto mrefu kabisa duniani, kushinda mto Amazonas kutoka ziwa la Victoria, Nyanza hadi mdomo wake kwenye bahari ya Mediterania. Nile inavuka nchi nyingi ikiwemo Uganda, Sudan Kusini, Sudan na Misri kwa urefu wa kilomita 6650. Nile ina vyanzo viwili, yaani Nile yenyewe inaitwa pia Nile nyeupe inayotoka katika ziwa Victoria na Nile ya buluu inayotoka katika ziwa Tana. Majina hayo ya nyeupe na buluu yana asili yake katika mji wa Khartoum ambako mito yote miwili inaunganika ilhali kila mmoja una rangi tofauti kutokana na udongo tofauti uliotia rangi yake kwenye maji hayo. Ni kama mapacha wasiofanana vile. Vyanzo vya Nile ni mito yote inayopeleka maji kwenda ziwa Victoria katika nchi za Tanzania, Burundi, Rwanda, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Uganda na Kenya. Chanzo cha mbali kabisa ni mto wa Lovironza huko Burundi, unaoingia katika mto Kagera na kufika ziwa Victoria. Mkono mwingine wa Nile unaanza Ethiopia ukiitwa Abai au Nile ya buluu unaotoka katika ziwa Tana. Hakuna mapatano kabisa juu ya Nile inaanzia wapi. Kawaida ya waandishi wa Uingereza ni huhesabu kuanzia ziwa Victoria. Waandishi wa mataifa mengine huwa wanaweza wakaita tayari mto Kagera kwa jina la Nile ya Kagera. Hivyo chanzo halisi cha mto huo bado hakijajulikana. Kuna majina ya sehemu ya mto kuanzia ziwa Victoria hadi Khartoum ambayo ni Nile ya Victoria, kuanzia Jinja inapotoka katika ziwa Victoria kwa kilomita 500 hadi ziwa Albert ama Nile ya Albert, kuanzia ziwa Albert hadi mpaka wa Sudan Kusini. Ndani ya Sudan Kusini mto huitwa Bahr al-Jabal, ikiwa na maana ya mto wa mlimani, hadi kupokea tawi mto la Bahr al-Ghazal kwa sababu ya rangi wakati wa mvua yake kutokana na udongo katika maji, jina linakuwa Bahr al-Abyad. Hivyo inakuwa kuanzia Bahr al-Ghazal hadi Khartoum. Kuanzia Khartoum jina pekee ni Bahr al-Nil kwa maana ya mto wa Nile hadi mto wake wa Delta kwenye Mediterania. Tangu milenia kadhaa, maji ya Nile yamekuwa msingi wa maisha yote nchini Misri na pia kwa sehemu kubwa ya nchi ya Sudan. Sasa hapa ngoja nikurudishe kwenye historia. Katika miaka ya 1920 Uingereza kama mtawala mkoloni wa Sudan na Misri, kulikuwa na majadiliano juu ya ugawaji wa maji ya mto na kufikia mapatano juu ya matumizi ya maji ya mto Nile ya 1929. Hadi leo Misri inadai ya kwamba mapatano yale yanakataa ujenzi wa malambo na kuanzishwa kwa miradi ya umwagiliaji inayotumia maji ya Nile bila kibali cha serikali yake. Hapa Misri inadai ya kwamba nchi zote zilizokuwa makoloni ya Uingereza wakati ule wa ukoloni Mapatano ya mwaka 1929. Na hizi nchi pamoja na Sudan, Uganda, Kenya, Tanzania, halafu pia Ethiopia iliyopatana na Uingereza wakati ule, huku nchi nyingine hazikubali madai hayo. Ila majadiliano juu ya mapatano mapya ya ushirikiano katika beseni la Nile yanaendelea. Muonekano wa mto Nile ni wenye kushangaza sana kutokana na jinsi ulivyo, kwani kwa muonekano wa juu mto Nile unaonekana kama pembe tatu, wakati upande wa chini wa eneo la Nile kaskazini na upande wa juu kusini kuna mimea mbalimbali inayoota kwa wingi. Pia katika kipindi cha mwisho wa mwaka eneo la mto Nile huwa linakuwa na muonekano mwekundu na kuwa na maua yanayojulikana kama lotus flowers. Japokuwa mimea hii haioti kwa wingi wakati huu kama ilivyokuwa hapo awali. Mimea inayoota kwa wingi katika eneo la mto Nile kwa upande wa chini ni yale yanayojulikana kama Egyptian lotus. Na kwa upande wa juu hujawa na mimea inayoitwa Cyperus papyrus. Na kama tujuavyo, kila kitu lazima kiwe na faida na hasara. Ipo hivyo pia kwa mto Nile. Mbali na yote, hebu tuangalie faida zinazopatikana kutokana na uwepo wa mto huu kwa nchi zilizopitiwa na mto huu. Mto huo ambao unaanzia Ziwa Victoria nchini Tanzania ni chanzo kikubwa cha maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, viwandani, kilimo cha umwagiliaji na kuzalisha umeme kwa wakazi wa nchi za bonde hilo. Lakini pia tukirudi kwenye hasara, wakati mwingine wakazi waishio karibu na maeneo yaliyo karibu na mto Nile hukumbwa na madhara kadha wa kadha, mfano mafuriko kama yale yaliyotokea katika nchi ya Sudan 2020 na kusababisha hasara ya roho za watu na mali za watu zaidi ya 770,000 kutokana na mafuriko hayo. Lakini bado hiyo haijawa sababu ya kuwafanya wakazi wa eneo hilo kuhama na kwenda kuishi mbali na eneo hilo. Na huo ndio mto Nile, moja kati ya mito yenye mengi ya kustaajabisha na kushangaza. Aliyekuandalia na kukuletea makala hii ni mimi Nasma Mayunga wa DSJ TV.
Boriti la anga.